Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini nimeweza kupata fursa pekee leo kwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika katika nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH, hawa wakitokea katika ile idara ya uhariri. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, juma hili ambapo tupo katika somo la 10, tutakuwa na somo linalosema kwamba utume kwa ambao hawajafikiwa katika sehemu ya kwanza. Kabla hatujasonga sana, ni kuombe Mchungaji Mika uweze kutupatia ombi la ufunguzi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakuhimidi na kukushukuru kwa ajili ya fursa hii tena ya kujadili neno lako. Twakuomba ututakase, utujaze kwa Roho wako, utuongoze kusema yale uliyokusudia ambayo ni baraka kwetu na kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na ubariki kipindi hiki chote katika jina la Yesu, amina.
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 Asante Mchungaji Mika. Na kwa sasa basi moja kwa moja twende katika somo letu la 10, utume kwa ambao hawajafikiwa sehemu ya kwanza. Mchungaji Tuvako, karibu. Kulingana na somo la juma hili, Mtume Paulo hapa anaonyesha azma au tunaweza kusema ni nia ya kufanya kazi miongoni mwa watu gani hasa? Ni nia gani anaonyesha kufanya kazi na watu aina gani? Karibu Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti, na kwa kweli ninafurahia kuona kwamba tumefika katika kipindi cha kuangalia somo la 10.
Ndio. Ndio.
Utume kwa ambao hawajafikiwa, na hii sehemu inapokuwa ya kwanza inamaanisha tutakuwa na ya pili.
Naam.
Lakini basi ninapofikiria juu ya Mtume Paulo, ninafikiria jinsi ambavyo Bwana akiita, anaita kwa ajili ya utume. Utume wa Mungu si kwa ajili ya watu wote. Sioni kusudio la Mtume Paulo kubagua watu, lakini kwa kweli ni bayana kabisa kulingana na jinsi tutakavyoliona kwenye somo la leo kwamba alitambua mahali ambapo palihitaji kufikiwa, ambapo pengine sio kila mtu alikuwa na nia ya kupafikia. Na nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake, anamsukuma kufanya kile ambacho kwa kweli Mungu anahitaji kitekelezwe kupitia katika uwezo ambao umewekezwa kwake.
Ndio.
Fungu letu la kukariri linatokana na sehemu ya hotuba, ambayo Mtume Paulo anaonekana kuitoa, ambayo kwa kweli tunapoangalia leo katika Matendo sura ya 17 ndipo ambapo ujumbe huu unapatikana. Aya ya 24
Ndio.
anasema, Matendo 17:24, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Mtume Paulo anaonekana katika mazingira ya kawaida angetamani kuanza kwa kuwahubiri tu, au labda angekuwa na nia ya kufanya hili kwa kikamilifu kabisa, watu wenye asili na yeye moja na yeye, Wayahudi. Angekuwa na nia ya kufanya tu hivyo, na ni utume, na labda angekomea hapo, na labda angewekuwa na nia pia ya kupeleka ujumbe kwa watu ambao katika mazingira yake wangefahamika kama wacha Mungu. Yawezekana wasingekuwa lazima kwamba wawe Wayahudi tu, lakini watu wanaomcha Mungu. Labda angekomea hapo. Lakini somo letu la juma hili linasema la, hakutaka kukomea hapo, licha ya kutowatenga hawa. Nisome sasa ile sehemu ya mwisho ya ukurasa 123 ya mwongozo wetu wa kujifunza Biblia isemayo hivi: akiwa Athene, mji uliojulikana sana kwa falsafa yake, Paulo alitafuta kuwafikia watu huko pia. Wengi wa hao walikuwa na usuli au mazingira ya usuli na mtazamo wa kiulimwengu tofauti kabisa na ule wa Waebrania na historia yao takatifu ambayo iliunda msingi wa imani ambayo Paulo alitaka kuwafundisha Waathene. Hivyo Paulo anafikia hawa akiwa na lengo la kuwafikishia watu wa ulimwengu wa uliofahamika kama wa mataifa. Na hivyo watu gani hasa wa mataifa? Watu ambao hawakuwa na mazingira usuli yaliyofanana na ya kwake, mazingira ya kumjua Mungu wa mbinguni ambayo yalifanana na wale wacha Mungu Waliofahamika hivyo kwa wakati wake. Nikimaliza katika huu utangulizi, tunapojadili juu ya huu utume ambao ni kwa wale ambao hawajafikiwa, namtia moyo mtazamaji na msikilizaji mwenye mwongozo huu wa kujifunza Biblia kuangalia visa vya ndani ambavyo vinapatikana katika kila juma, ambavyo vinaeleza juu ya utume unavyofanyika hasa wakati wetu. Na hivyo tunapojadili hili, tunaangalia mazingira yalivyokuwa, kwa mfano wakati wa Mtume Paulo, tukiona namna ambavyo kanuni zile zitatusaidia na zinaonekana zikitekelezwa katika visa na shuhuda zinazoonekana katika wakati wetu.
Asante Mchungaji Tuvako, baada ya kuweza kutufungulia mjadala wetu. Mchungaji Mika, tunakutana na hawa wa Athene ambapo Mtume Paulo anaona haja ya kufanya nini hasa katika kuweza kuwafikia hawa wa Athene. Ni kitu gani alikiona au ni haja gani ambayo ilikuwa inamgusa kuweza kuwafikia? Karibu Mchungaji Mika, tuweze kuwaona hawa wa Athene.
Asante, asante mwenyekiti, namshukuru Mungu kwa ajili ya pasta alivyotuingiza katika somo letu.
Ndio.
Kwa kweli leo tunatoka zaidi kule Uyahudini au nyumbani, tunaenda kwa watu tofauti. Nimependa namna ambavyo sura ya 17 ambayo kwa kweli mara hii tunaijadili sana inaeleza juu ya ziara hii ya Paulo.
Ndio.
Nisome kidogo aya sura ya 17 aya ya kwanza ya
Matendo.
Matendo.
Matendo. Asante, Matendo 17. Wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimu, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Ukiangalia fungu la 4 anasema wengine wali miongoni mwao wakaamini wakashikamana na Paulo na Sila na Wayahudi waliomcha Mungu, watu wengi wengi sana, na wanawake wenye cheo. Ukienda aya ya 5 anasema na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakawakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini. Amepokelewa, ameenda kwenye sinagogi kwa Wayahudi, lakini wanafanya fujo, na sasa analazimika kuhama, wanamhamisha kutoka pale. Aya ya 10 inasema mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Ukiangalia fungu la 12 anasema basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyahudi wenye cheo na
Ndio.
Okay, nani?
wa Kiyunani. Asante Pastor. Wenye cheo ni kwa sababu kumbe mioni yangu ilikuwa sijaweka vizuri na rangi. Wenye cheo na anasema na wanaume si wachache. Ila ukienda fungu la 13 kuna neno lakini. Wayahudi wa Thesalonike walipopata habari ya kwamba neno la Bwana linahubiriwa na Paulo hata katika Beroya, wakaenda huko nako wakawachafua na kuwafadhaisha makutano.
Ndio.
Yaani wamewafukuza kwao, wameenda Beroya, wamepokelewa vizuri. Tena wa Beroya wanaonekana ni watu waliopokea wakachunguza neno na wameamini, mpaka na wanawake wa Yunani wenye cheo na wanaume sihaba wakaamini. Hawa wamekuja tena, wale wa kule wakafata, wakaenda huko, basi ikabidi waondoke. Fungu la 14, mara hiyo wale ndugu wakampeleka Paulo aende zake mpaka pwani, bali Sila na Timotheo wakasalia huko. Lakini wale waliomsindikiza Paulo wakampeleka mpaka Athene, nao wakiisha kupokea maagizo kuwapelekea Sila na Timotheo ya kwamba wasikawie kumfuata, wakaenda zao. Kwa hiyo swali lako mwenyekiti umeuliza akiwa Athene, ndo hapa kashafika vituo viwili, na unaona kile kituo cha Beroya kaondoka mwenyewe, wamemsindikiza tu, kamwacha Sila na Timotheo.
Ndio, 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 ndio.
Ndio.
Lakini hawa nao wanapomfikisha Athene, Baada ya kupokea maelekezo kwamba kawaambia Sila pamoja na Timotheo wasikawie, yuko mwenyewe.
Ndio.
Paulo yuko mwenyewe Athene, Ugiriki. Yeah. Wanasema ni pale ile formula maarufu sana ya hesabu inapoaminika kwamba Pythagoras alitengeneza. Japokuwa watu wengine wanafanya utani kwamba bila shaka ilitokea Misri ya kale.
Yes.
Basi sasa hoja ni kwamba ilikuwa mji maarufu kwa falsafa bila shaka na elimu, japokuwa kwa mazingira haya Paulo anayokutana nayo, tukisoma aya ya 16, mwenyekiti anasema Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake.
Ndio.
Yaani sanamu. Pastor amesema amezoea kuonana na watu wenye mtazamo unaofanana wa ulimwengu. Wana mtazamo wa kumtambua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Lakini hawa sio huyo. Hawa wana miungu mingi, wana sanamu kabisa na wako. Ibada ya sanamu nao ni kitu cha ajabu sana. Mtu anakwenda anaweza akaacha hata vitu vya thamani pale kwa sanamu, na nahisi watu wanapita wanachukua. Lakini imani inamwambia hivyo. Na kwa hiyo hapa yuko ulimwengu tofauti kabisa. Inaonekana ni desturi yake, kila anapoingia anaanza kwa Wayahudi. Na sasa hata hapa ameanzia kwa Wayahudi kule, wamemtoa akaja Beroya nao akaanzia kwa Wayahudi. Sasa hapa ameachwa anasubiri, anawaona hawa. Of course pia Biblia inasema hata hapa anaanza tena kwenye sinagogi.
Ndio.
Hebu tuangalie fungu la 17. Anasema basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku. Amechukizwa, ameumia kwamba jamii hii yote wanaabudu sanamu. Mwandishi wa mwongozo wetu anasema hata leo kuna sanamu nyingi, hata kama sio za kuchonga kama hivyo. Kuna vitu ambavyo watu wameweka matumaini ya maisha kwavyo ambavyo vimechukua nafasi ya Mungu. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba huenda tu hata sisi tunakuwa tumesimama Athene kwa lugha hiyo ya kimfano, ila hatuchukizwi, haituumi kwamba mbona hawa wanaabudu hizi. Mwongozo wetu unataka tuone kwamba ukiwatazama kama watoto wa Mungu waliokusudia kuokolewa, ukiwaona wako katika mifumo hii ambayo si ya Bwana, lazima uwe na maumivu moyoni. Sio kuwakasirikia, labda kama unamkasirikia ni shetani, lakini yanayokusukuma kutaka kufanya kitu kwa ajili ya kuwatoa.
Yeah.
Kwa hiyo shauku ya kwanza ya Paulo ilikuwa ni kwamba waokolewe. Akatamani waokolewe. Na ndiyo maana unamuona alienda kwenye sinagogi, lakini alienda sokoni.
Ndio.
Akakutana nao. Hao watu si kwamba tu ni wanaabudu sanamu, lakini ni watu wanaoamini katika falsafa. Wasomi, wadadisi, wachunguzi. Kwa hiyo wanapenda mawazo mapya, lakini mawazo mapya ni kwamba yani ni wadadisi, wanapenda ni kama unakuja umesoma, wakusikilize, waone, wachunguze, ndio jamii anayokutana nayo.
Ndio.
Kwa cha kwanza anatamani waokolewe. Cha pili anasogea pale walipo.
Ndio.
Anaenda sokoni, anaenda mitaani. Niwahi kusoma zamani ni John Wycliffe. Alikuwa Uingereza yule.
Ndio.
Alikuwa na mahala fulani niliwahi kusoma, kama kumbukumbu yangu iko sawa, kwamba alikuwa anapenda, unamkuta anazunguka mtaani, sokoni na nini. Na mtu mmoja anamuuliza kwa nini unapenda kufanya, anasema anajifunza kuhubiri. Na nilifikiri sana anataka aone maisha halisi ya watu ili asizungumze lugha ambayo haisaidii chochote kwa watu. Na huyu alienda pale walipo. Na kwa kweli anapofika pale mtihani alio nao ni kwamba sasa hawa sio Wayahudi. Huwezi kuanza kuambia Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji, na akawapa na zile amri, mbona mmeasi amri, mmefanya hivi na sanamu na abudu, hata hawatakuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo Lazima atafute namna mpya ya kufika pale walipo ili atoke nao pale aje ambapo atafika mahala pa kuwaeleza. Na hii ndio tunayojifunza katika somo hili kwamba kwa kuwa tunao watu wa namna hiyo. Mimi niliona kwa mara ya kwanza, mimi nimekulia tu kwenye jamii ya Kikristo zaidi, nilipoenda Tanga nikaona Waislamu wengi zaidi, na sasa hata namna ya maswali yao ni tofauti. Kwa hiyo sasa hawa hata angalau Waislamu watakwambia kuna vitu wanaamini katika Ukristo. Unaweza kukutana na watu ambao kabisa, yani labda tuseme ni wa dini ya asili, na ukiwaambia mambo ya Mungu wako wanakushangaa sana labda. Kwa hiyo Paulo anachogundua ni kwamba lazima atafute namna mpya ya kuwafikia, na hii ni hoja tunayojifunza katika juma hili kwamba tunapokutana na watu ambao wako tofauti kabisa na imani zao, tofauti na imani yetu, tusihangaike kutaka kuzungumza nao kama tunazungumza na wale ambao tunaamini kitu cha aina moja. Tutafute namna ya kwenda kufika kule ili tuje nao.
Ndio, ndio. Asante sana Mchungaji Mika kuweza kueleza namna ambapo Paulo alitumia njia ya kuweza kufikishia ujumbe wa Athene. Na Mchungaji Tuvako, ipo tabia ya mwenendo ambao ulionekana zaidi kati ya Waathene, na inaonekana Mtume Paulo pia alitumia huo kama mlango wa kuweza kuwapatia injili hao Waathene. Na ni mwenendo upi huo, na hilo linatufundisha nini juu ya namna ya kuwafikia wale ambao bado hawajafikiwa na wanahitaji kuweza kufikiwa na ujumbe wa neno la Mungu? Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, ninatiwa moyo sana maelezo ya mchungaji Mika alivyoelezea jinsi ambavyo kuna mbinu mpya ambayo inaonekana Mtume Paulo anajifunza, anaiangalia namna ya kuitumia.
Ndio, ndio.
Nianzie kwenye hiyo kushiriki kile ambacho nimebarikiwa katika muktadha wa mazungumzo ambayo ameyaweka hapo, ili niingie kwenye jibu la swali ambalo umeniuliza.
Ndio.
Nilikuwa naangalia ushairi kidogo, kama vile lugha ya kishairi, aya ya 4 ya Matendo sura ya 17 na kisha aya ya ngapi?
Ndio. Matendo.
Ya 11, 12, na halafu mwisho tutaona mbele kule kwa kile ambacho kinafanyika au matokeo ya kazi kwa Waathene. Hii ya aya ya 4 inasema, wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache.
Ndio.
Hiyo ni Thesalonike.
Sawa.
Aya ya 11 na 12, Beroya. Watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Thesalonike wanawake si wachache, Beroya wanaume si wachache.
Muongezea wenye cheo, wenye vyeo.
Tena wenye vyeo wote, wanawake wenye cheo, wanaume wenye cheo. Ninachoguswa kukiona hata katika kuelekea kwenye huu mwenendo wa Waathene sasa, nadhani ndicho ambacho umeniuliza, ni namna ambavyo Mwenyezi Mungu anamtumia Mtume Paulo katika mazingira yasiyo ya kawaida, na watu wanamwamini Kristo wengi, na anataja bila kujali jinsi, wanaume wengi, yani si wachache, wanawake wengi si wachache, tena wa vyeo
Ndio. Si wachache.
Si haba yani.
si haba.
Kiswahili hicho.
Na kwa mkao huo unaona jinsi ambavyo unapokuja kwenye mwenendo kile ambacho ilikuwa tabia sasa ya Waathene.
Ndio, ndio.
Naomba niende kwenye sura ile ya 17 tena, kwenye aya zile 18 hadi 21. Ni aya chache tu nizisome mwenyekiti. Anasema, na baadhi ya Waepikureo, jina geni kidogo, na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuzi huyu anataka kusema nini? Unajua tena mitiko ya watu wakati fulani. Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. 19 Wakamshika Hilo neno la awali, lakini napenda kilichotokea baada ya kumshika. Wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu, tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya.
Jipya.
Mambo kadhaa mwenyekiti yataje kwa ufupi kama ifuatavyo. Kwanza, Areopago. Kwa nini Areopago? Ni uwanja, ni mahali ambapo walikuwa wanapenda kujadili mambo ya kisheria, lakini hasa ni mahali ambapo walikuwa wanampima mtu kama kulikuwa na neno au tendo au hoja iliyoonekana kwamba haikukaa vizuri, aliitoa huyo na haikukaa vizuri kisheria kulingana na jamii yao, Waathene hao.
Vizuri.
Na hivyo Areopago ilikuwa ni kama uwanja wa uhuru wa kuzungumzia zile hoja ambazo siku hizi Marekani wana maeneo pale Freedom Square fulani hivi katika jiji la Washington, na Uingereza pia wanayo nadhani kwenye jiji la London, na kuna maeneo fulani.
Ndio.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kulikuwa na mahala tunaita Revolutionary Square.
Niliuona ule uwanja, eneo la mapinduzi la kimapinduzi.
Uliona?
Ndio.
Sasa unafikiria maeneo kama haya yangeweza kufikirika kwamba ni mahali pa kumhukumia mkosaji. Paulo mtume anafikishwa Areopago, anasema he, hapa. Na anapofikishwa hapa, ile sura ya 17 inatupa muktadha fulani ambao nimeupenda sana. Inasema walikuwa hili ambalo hasa nadhani ndilo mwenendo ambao ninauona katika sura hii kulingana na swali lako mwenyekiti, ambao anautumia kama fursa ya kuwafikishia ujumbe.
Ndio, ndio.
Walikuwa watu wanaopenda kusikiliza habari za jambo jipya. Mfafanuzi mmoja wa maandiko anapozungumzia hili anasema sio kwa sababu walikuwa wavivu wanaketi tu kijiweni na kuzungumza mambo mapya. No, ni kwa sababu walikuwa wanapenda kutafiti dhana, mambo mapya yanayopelekana na ufahamu wao. Kwa nini? Tunajua hiyo hata kulingana na muktadha wa historia yao. Anataja hapa katika mwongozo wetu Socrates, Plato, Aristotle. Wale wanafalsafa wale. Socrates alikuwa anapenda kufundisha kwamba watu wajifunze kwa kuuliza maswali. Yaani maswali maswali ili upate kuchangamsha akili ijue, idadisi na kujua ufahamu mpya. Plato kwa sababu alikuwa anafahamika pia kwa tofauti kati ya mwili na roho. Hiyo ilikuwa ndio hoja za Plato. Lakini pia Aristotle anafahamika sana kwa namna alivyosisitizia kwamba mtu hawezi kuwa amefikia viwango vya ubora kama hana elimu iliyokidhi nyanja zote za maisha. Huyo ni Aristotle. Sasa hawa walikuwa ndio wa Athene hawa. Watu wa ujuzi Wagiriki wanaopenda kufahamu mambo ya ndani.
Ndio.
Sasa ukienda kwa kile ambacho sasa Mtume Paulo anakiona, hii ni fursa kwake. Anaiona ni fursa na Mtume Paulo anaitumia vizuri. Kwanza hachukulii ile kebehi kuwa ni jambo la kumzuia kusema. Wanaposema huyu ni mpuuzi, wala hilo halimwangishi kichwa. Halafu anagundua huu tayari wao kusikiliza, na hivyo Mtume Paulo anatumia fursa hiyo kufanya kile ambacho naomba nikisome hapa katika ukurasa wa 125. 125 anasema huko Athene, licha ya kuona haya mazingira yote, Paulo alitarajia kwamba Roho Mtakatifu angeweza kutumia ujuzi wake na umbuji. Umbuji ni uwezo wa kuzungumza kwa kutiririka. Umbuji huo ambao alikuwa ameupata katika elimu yake chini ya Gamalieli. Lakini kwa kweli ilikuwa elimu ya Paulo katika mitaa ya Athene ambayo Roho Mtakatifu aliweza kuitumia hata zaidi.
Ndio.
Na hivyo wenye hekima zaidi miongoni mwa wasikilizaji wake walistaajabu waliposikiliza hoja zake, na alijionyesha kuwa anafahamu kazi zao za sanaa, fasihi zao na dini yao. Ninabarikiwa kwa mazingira ya Areopago kwa namna ambavyo Mtume Paulo akiongozwa na Mungu alitumia hiyo fursa vizuri.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mchungaji Mika, Bado tunaangalia jinsi Paulo anavyoendelea kuweza kueneza Injili. Kuna mtazamo ambao Paulo anaonyesha baada ya kuona zile sanamu pamoja na miungu ya Waathene na hata yale maneno kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Sasa je, huo ni mtazamo gani na unatufundisha nini leo? Karibu Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, niko bado niko hewani.
Bado kwa tafakari.
Wakati pasta akizungumza nilikumbuka kumsikiliza mwenyekiti wetu wa Union Dr. Lekundayo.
Naam.
Nadhani miongoni mwa wabobezi
Mm.
wanazuoni wabobezi
Mm.
katika kupeleka utume kwa maeneo haya mapya.
Mm.
Mapya na.
Alikuwa akiamua kuzama kidogo kuonyesha kwamba unapoenda mahala usiende haraka, jifunze kwanza.
Mm-hmm. Ndio. Mm.
Hata ikibidi kabla hujaenda anza kujifunza.
Mm-hmm.
Sisi tulienda Botswana kwa mara ya kwanza mwaka 94 nafikiri,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio.
Mm-hmm.
lakini tulipofika Zambia kwa mchungaji mwenyeji pale Livingstone akatuketisha usiku ule, akasema sasa wale watu ili mfike, jifunze kwanza kuwasalimu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio.
Kwa hiyo tukapigishwa zoezi la kuzungumza Kiswana, Setswana, wanaita Setswana.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Tukapigishwa zoezi usiku ule, maana kesho yake ilikuwa lazima tuondoke.
Yeah. Okay.
Kwamba kama ukuta ni mwanamke, kama ni mwanaume anasema dumela ra, kama ni mwanamke anasema mela ma, alafu siishie hapo, nasema isuhile ra, isuhile ntati.
Ni kama mwenyekiti anajaribu kujifunza lugha pia.
Kama ni mchana unasema igala teng teng.
Ah,
Yaani tukapigishwa ile zoezi Na sijui akili zilikuwa nadhani na roho naye kama unavyosema anafanya.
mm, mm, mm. Eh,
Kwa sababu namuona Paulo ile zoezi lake la kupita mitaani, ule muda anaongoja alifanya jitihada kujifunza kabisa, akajifunza, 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 akajifunza kama anayeandaa hubiri lake.
yeah, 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 yeah. Amina.
Wakati mwingine unaweza ukapeleka hubiri, lakini ukalihubiri linazungumza lugha ya Sayuni tu.
Ndio.
Au Kiebrania na Kigiriki.
Watu wanabaki wanashangaa tu kwamba ikawa vile hata hawajaelewa.
Ah,
Inabidi lije mtaani.
lifike pale.
Kwa hiyo Paulo akajifunza, na ndio maana anapoenda kuzungumza anadhihirisha kabisa kwamba anafahamu mambo yao.
Yeah. Mm. Ndio.
Sasa ngoja nisome sura ile ya 17 mstari wa 22 na 23.
17. Mm.
Na baada ya kuwa amemfikisha Areopago kule sasa, au kama nilivyoita mimi Revolutionary Square.
Mm.
Basi lakini basi katika uwanja huo wa kuwathibitishia alicho nacho, anasema fungu la 22, Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athens,
Eh, kuongea. Yes. Mm. Mm-hmm.
katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini.
Amina.
Amina.
Yaani fungu la 23, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona na kustaajabu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Mlango wa kuingilia huo. Naam. Madhabahu. Yeah.
Kisha akasema, basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Ndio.
Yaani baada ya kufanya utafiti anawaambia kabisa kwamba mimi jamani mwenzenu.
Yeah.
Unajua nimetoa mfano wa Botswana kwa sababu ni kutokana na ule utundu wa kuzungumza, hata namna ya ile toni ile ya kuitoa ilikuwa inafanana na yao kabisa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Na tulienda mbali kidogo, yani unatoa salamu sentensi kama 4 hivi, baadaye unapohisi kwamba sasa watanigundua, unageuza haraka kuja kwa Kiingereza, na yeye anakataa, nataka muendelee kuongea Kiswana.
Okay. Yeah. Yeah. Kiseswana.
Kiswana.
Na wewe unaendelea, ingawa unamsikia, unasikia sikia kwa mbali, lakini unamwambia I come from Tanzania.
Yeah.
Alafu akija anasema but you must have stayed in Botswana for a long time.
Exactly.
Kwa lakini unakaa lazima umekaa hapa muda mrefu.
Unaunga. Mm-hmm.
Kwa maana nyingine kweli umefika kwake, umetengeneza mazingira ya kumfanya. Alafu hata hivyo Anaona umethamini sana lugha yake.
Yeah. Naam, naam, naam.
Ndio.
Yaani mpaka umejifunza lugha yake.
Mhm.
Unakuwa umeithamini sana.
Unamjengea heshima.
Paulo anaposimama, hata wewe unaweza ukajua kwamba kwa kuwa ana material sasa ya kutosha, ana mambo na Roho, of course, Roho wa Mungu amemjaa.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Anapeleka neno na amejifunza kwamba nataka niende kwao.
Ndio.
Anaanza kwa kuambia, kwa kuwasifu.
Sasa Mchungaji Mika, hebu tushike hapo kwanza Paulo anapoanza kwa kuwasifu.
Sawa sawa.
Kwamba unaweka jiwe.
Tuweke jiwe hapo.
Sawa sawa.
Na uzuri leo umekumbuka Botswana sesoile na tutulie hapo. Na mpendwa wa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, alafu kisha tukirejea tena, usitoke katika runinga yako na redio. Mchungaji Mika ataendelea pale alipoishia kuhusiana na hawa wa Athene na jinsi Paulo alivyokuwa akitumia njia ya kuweza kuwahubiri. Asante mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika mwongozo wa kujifunza Biblia na tupo katika somo la 10, utume kwa ambao hawajafikiwa katika sehemu ya kwanza. Kabla ya kwenda mapumziko, mpendwa msikilizaji, Mchungaji Mika alikuwa akiendelea kutueleza jinsi Paulo sasa ameshakutana wa Athene hapa, anaendelea kuwaambia sasa Mungu wao walikuwa na yule Mungu asiyejulikana. Sasa anaendelea kuwapatia ushuhuda. Karibu Mchungaji Mika aweze kuendelea hapo.
Asante, asante mwenyekiti. Nilikuwa nasema inafurahisha kujifunza kwenda maeneo mapya.
Ndio.
Naam. Naam.
Na kwa kweli kama mwinjilisti wa kupeleka ujumbe wa Mungu kwa njia ya vitabu, nilijifunza kwamba kuna namna zake.
Mm.
Kuna zile tuseme maadili, sio niseme maadili, kanuni zile za ustaarabu,
Yeah.
Si unakuta watu mlango umefunguliwa, wewe ukiingia unaufunga.
Mhm. Mhm.
Au unaingia tu unaenda unakaa popote.
Yeah.
Asubiri ukaribishwe, uonyeshwe pa kukaa.
Yeah.
Kukaa.
Au unakuta watu wamekaa chini, wewe unasubiri uletewe kiti.
Mhm.
Hata wakisema wewe ukae kwenye kiti, sasa mbona utakuwa juu sana?
Yeah.
Si ushuke tu ukae.
Yeah.
Au wanakula mengine mapya yanashtua kidogo, labda wote wanakula sahani moja.
Yeah. Yeah.
Huenda hata wanakunywa nani, au kuna sehemu zingine sijui kama ni kweli kwamba maji ya kunayo nabii anayo kwanza mkubwa, alafu na ninyi wengine mtanawa humo ndani.
Yeah. Yes. I see. Shughuli.
Basi nahisi tabii uombe dua ya Mwenyezi Mungu. Mungu Baba, yani usijaribu kuwa sehemu yao.
Yeah.
Wanajua ni mgeni, lakini wanafurahia sana kwamba unafanana nao kabisa.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana utaona Paulo haanzi mbali, utaona amesema kwamba nimegundua kwa kuzunguka kabisa, sio kwa kuambiwa, kwamba ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini.
Yeah. Ndio. Mm.
Mnapenda mambo ya kiroho ya Mungu.
Ndio.
Na kweli sanamu ni nyingi, hii ni eneo lake. Kwa utaona anachoanza cha kwanza ni hiyo. Lakini tena hawaonyeshi kwamba yani ni watu wabaya.
Mhm.
Anaanza tena anaonyesha heshima kwao.
Mhm.
Yani unajua kuna ile wakati mwingine wasomi fulani wakitoka vyuoni, namna ya kumsikia akihubiri, nisamehe, sio lazima iwe hivyo, lakini nimeona wengi akiwa hata anahubiri utasikia anasema najua hili hamlifahamu kabisa, nisikilizeni kwa makini.
Mm. Mhm.
Anaenda tena baadaye anasema na hili najua hamlifahamu. Sasa kina Tanda watu wa habari atakwambia ni staili tu ya kutaka wakusikilize. Ingawa kwa upande mwingine mtu mwingine akifikiria kwa hiyo jamaa anafahamu sana Au ile mtu unamweleza kitu, kila kitu anasema najua, najua.
Yeah. Eh. Yeah.
Yaani unamfanya anaona kama yani wewe huna cha kusema sana.
Yeah.
Lakini Paulo anaonyesha heshima kwao, anawaona kama wenzake.
Mm.
Na yeye mara hii unajua Roho amempatia, Roho amemjaa na anataka atumie utafiti aliyofanya, lakini kwa kuongozwa na Roho kupenyeza kuanzia mahala fulani ili afike kule anakoenda.
Mm.
Ndio.
Kwa ameanza kwa kuwasifu, Wanapenda mambo ya dini.
Yeah.
Mhm.
Ameonyesha kwamba yeye ni mwenzao, si kwamba ni mtu amekuja mkubwa zaidi ili awasaidie watoke hapo walipo. Alafu ndio anawaambia, unajua, nimepita, nilipokuwa katika kupita pita nimeona madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
Mhm.
Kwake hii ni daraja,
Naam.
Mm.
ni daraja. Watu wanasema unapotaka kuzungumza na mtu, hakikisha kwanza mko kwenye ukurasa mmoja.
Ndio, ndio.
Mm.
Hiyo ni lugha ya kimsemo kidogo, yani kwamba yani huko upande mwingine, yani angalau mko mnazungumzia kitu kile kile kwa pamoja.
Yeah.
Ndio.
Anaambia yule Mungu, ile Mungu wenu asiyejulikana, na mimi nimewaletea habari za huyu sasa.
Yeah.
Utaona ambaye ninyi mnamwabudu kwa kutokumjua. Tutasoma tena pale, anasema basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Naam.
Mhm.
Haanzi kwa kuwaambia mnaona mmedanganywa, yaani ninyi ni wasomi na naheshimu usomi wenu, lakini ngoja niwaambie mmedanganywa sana.
Mhm.
Hiki mnachoabudu si Mungu.
Mhm.
Yeye anaanza, na unaweza ukajiuliza swali, huyu mtu yuko serious? Watu wanaabudu sanamu na anawasifia? Hapana, anafungua mlango afike ili wamkaribishe.
Ndio.
Mm.
Yaani hakuna mtu yote ambaye anataka uje kujionyesha wewe ni bora sana, alafu ndio akusikilize. Utafunga mlango. Kwa hiyo baada ya pale yeye anawaambia kwamba yule Mungu mnayeabudu pasipo kujua ndiye nimekuja kuambia habari zake ili mjue.
Ndio.
Kwa utaona kwamba unapohubiri watu ambao wako katika mazingira tofauti, tafuta mlango wa kuingilia,
Kabisa.
Mm.
nenda uwe mwenzao. Na baada ya kuonekana huko upande ule, of course unajua kwamba mahubiri yanahusisha kuomba
Yeah. Ndio.
Mhm.
na Roho Mtakatifu atakupatia mbinu, atakuongoza, lakini kutokea pale utafungua mlango, utaingia.
Atakuongoza namna ya kufanya.
Na unaona ye hapa hana shida, ameshawaambia yule Mungu yule yule mnayeabudu pasipo kujua, maana nyinyi wenyewe mnasema Mungu asiyejulikana, nimewaletea habari, sasa nataka mjue.
Ndio.
Baadaye watakuja wagundua kwamba sasa kumbe hamna haja ya kupitia kwenye hizi sanamu, tunaweza kwenda kwake moja kwa moja. Lakini ameanza.
Asante sana, asante sana Mchungaji Mika. Nilikuwa nimetekewa nikisikiliza hayo maelezo mazuri kabisa. Sasa Mchungaji Tuvako, tayari Paulo ameshapata mlango wa kuingilia.
Naam.
Na je, Mungu asiyejulikana anawezaje kujulikana kwa urahisi hata kwa wasioamini?
Okay.
Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Mm, mm,
Nimeshukuru jinsi ambavyo mchungaji Mika ametueleza juu ya namna mlango unavyoingiwa.
mm, mm.
Na Mtume Paulo amesoma hiyo ya kwa Mungu asiyejulikana,
Aha.
na pengine kwa msomaji kwa haraka ambao tunasoma siku hizi tunasema yeye anamjua.
Ndio, ndio. Mhm.
Na Mtume Paulo anasema ndiyo, ninamjua na ndiye ninaongea habari zake kwenu. Sasa hili somo la leo ni mnyororo unaunga kabisa moja kwa moja. Mungu asiyejulikana angeweza kujulikana. Na kwa namna gani anaweza kumjulisha ndicho tunakiangalia sasa katika kujibu swali lako mwenyekiti.
Mm, mm. Mhm.
Tena si tu kwamba Mungu huyu asiyejulikana, Mtume Paulo anasema anaweza kujulikana, huyu Mungu anataka kujulikana.
Mhm.
Ni azma yake huyo Mungu kwamba ajulikane. Aya 24 ya Matendo sura ya 17, nisome tu zile aya chache kuanzia 24 pengine itakomea 27. Maandiko yanasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Hili ndilo fungu letu la kukariri la juma hili.
Mm, mhm.
Aya 25 inasema wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Vyote.
26 anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Mhm.
Angalia anavyomtambulisha Mungu kwa namna ambayo ameshajenga mazingira, sasa anayeweka wazi Kuwatoa katika elimu ya viasili ya Kiyunani ambayo ilikuwa inapenda kushikiliza au tunaweza kuita mitholojia ya
Visasili.
visasili ambayo inashika vile ambavyo ni miungu inayoshikika, miungu ambayo wakati mwingine ilikuwa na dhana za kikatili, inawekewa, kwa sababu sidhani kwamba ilikuwa inazungumza wala kufikiri, maana imechongwa kwa mikono ya watu.
Ndio.
Lakini sasa vitu hivi vyote ambavyo vinatokana na hii elimu ya visasili, Mtume Paulo anakuja na kusema hapana, yupo ambaye yu hai.
Ndio.
Huyu bila yeye ninyi, mimi, sisi sote na vyote visingekuwepo. Ndiye chanzo na chimbuko la uwepo wetu. Na naomba mwenyekiti nipigie mstari hoja hii. Ikiwa hata mtazamaji na msikilizaji atasahau vitu vyote, lakini hoja ya Mtume Paulo hapa ni kwamba huyu ni tofauti kabisa, ndiye Mungu kwa sababu ndiye muumba.
Ndio.
Hakuna mwingine aliyeumba, na kwa sababu ndiye aliyeumba, ndiye Mungu. Sifa bainishi inayosimama juu sana ya huyu Mungu wa kweli ni kwamba ni muumbaji. Na hivyo anasema vitu kadhaa katika somo letu ambavyo mimi vilinibariki. Okay? Huyu ni Mungu ambaye hawakumjua. Mtume Paulo anasema mnaweza kumjua tena, anataka mjue.
Ndio.
Lakini vitu vingine ambavyo vinaonekana katika huu mtiririko wa Mtume Paulo ni namna ambavyo anapongeza utambuzi wao wa kiroho. Licha ya kwamba hawakuwa sahihi, lakini utambuzi wa kiroho wanao, kwamba wafikia hatua kusema Mungu asiyejulikana, wako tayari kumjua huyo.
Ndio.
Lakini la pili anaonekana hapa Mtume Paulo akilibainisha ni kwamba amegundua kwamba kuna mambo ambayo yeye mwenyewe Mtume Paulo aliyaheshimu kutokana na jinsi alivyojua walivyo. Lakini la tatu ni jinsi ambavyo wanaonekana kwa Mtume Paulo wanakiri kwamba huyu Mungu ambaye yuko mbali na hao waliowatengeneza wao, huyu Mungu hawamjui. Wamekiri kutomjua, yani kutomuelewa. Hiyo hali yenyewe ni eneo linalokupa nafasi kuwaelimisha.
Ndio.
Halafu jambo lingine hapa ni kwamba ni ukweli kwamba huyu Mungu yupo na anapenda watu wake, viumbe vyake, na hayuko mbali. Halafu nitaje labda hili kama la mwisho ambalo pengine tutaliona katika mazingira ya mjadala wa leo ni kwamba kuna hatima, kuna kilele cha fursa hii ya kujifunza juu yake.
Ndio.
Yaani kuna kilele cha fursa ya kuchagua, kwamba ukichagua kumjua umepona, umebarikiwa, una furaha.
Sawa.
Ukikataa kumjua kuna hasara zake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye Mungu. Namalizia mwenyekiti wa kusema hivi ya kwamba Mungu wa kweli ni muumba, na hilo litupe daraja la kumweleza mwingine ya kwamba yupo Mungu wa kweli na anataka heshima yake, kichwa chetu kwake.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Tayari Waathena wameshapatiwa ujumbe. Mchungaji Mika, je, ni ukweli gani unaweza kuuma au unaweza kuwa wa huzuni kuhusu kilele cha fursa ya uchaguzi ambapo walipewa Waathene, lakini pia wakazi wa dunia hata leo? Fursa wamepewa hizo. Karibu Mchungaji Mika.
Asante. Napenda sana hii Matendo 17.
Imekaa vizuri.
Napenda pia namna waandishi wetu walivyopangilia. Inaonekana si rahisi, lakini inatusaidia kuona namna ya kukabiliana na jumuiya kubwa sana. Unajua humu duniani kuna watu wengi sana hawaamini hata Ukristo na wengine hata hawajui. Na kwa hiyo hii inatupatia nafasi nzuri. Mwenyekiti, niruhusu nianzie pale alipoishia kusoma.
Ndio.
Nilitaka kujaribiwa kuanzia 27 au 26, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, fungu la 27, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Inanifurahisha kwa sababu hawa wanaabudu sanamu, lakini wanakiri kabisa kwamba hawajui.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba wanapapasa papasa kaini namna fulani.
Ndio.
Maana nasema kwa Mungu asiyejulikana.
Mm.
Na Paulo anawaambia sasa sio muda tena wa kutokujua tena, wala hayuko mbali.
Mm.
Na alafu fungu la 28 anasema kwa maana ndani yake yeye tunaishi na kwenda, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Mm. Mm.
Si kwamba tu alituumba, lakini uhai unaotufanya tuendelee kuwepo uko mikononi mwake.
Mm. Mm.
Yaani anawaambia huyu si Mungu mgeni, ndiye anayefanya muishi.
Ndio. Ni kwamba tu hamjamuelewa sawa sawa.
Hamjamfahamu. Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
Mm.
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
Mhm. Mm. Mm.
Anataka watoke hapo, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu,
Mm.
Ndio.
ni uzao wake.
Ndio.
Hatupaswi kufikiria kwamba tunaweza kuwa uzao wa mawe, miti.
Mm. Mm.
Maana sasa Mungu naye mwabudu kama wewe ni mtoto wake, mti
Mm. Mm. Uliouchonga tu.
uliouchonga, basi napaswa na wewe uwe mti pia.
Mm. Yeah.
Sasa lakini ambia haitupasi tena kumshusha hivi. Huyu ndiye aliyeumba. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kuwa haoni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Naam.
Fungu la 31, kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Ndio. Naam.
Ona alichofanya. Katoka huko kafika msalabani.
Mm.
Amempeleka Kristo tayari.
Mm.
Maana fulani Paulo anasema aliona kwamba amhubiri Kristo na msalaba wake.
Ndio.
Yaani ndiyo aliona hiyo tu ndio sasa wanasema.
Mm.
Kwa safari yote hii ya kuwasifu na kuwasema ni mwenzao na kuambia yule Mungu ndiye anawaletea, alafu anawaambia ni yeye aliumba vyote.
Mm. Mhm. Mm.
Anaonyesha kabisa kwamba wala hapaswi kufananishwa na mawe wala nini, kwa sababu ndiye aliyeumba na sisi ni watoto wake.
Mhm.
Tayari amewapeleka kwamba ana hukumu kwa sababu alishamleta Yesu kutengeneza njia.
Mm.
Ukimkataa unaishia katika hiyo hukumu.
Mm.
Fungu la 32, waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema tutakusikiliza tena katika habari hiyo. Basi hivi Paulo akaondoka akawaacha. Baadhi ya watu wakashikamana naye wakaamini. Katika hao walikuwamo Dionisio Mwareopago na mwanamke mmoja jina lake Damari na watu wengine pamoja na hao.
Mm. Mm.
Mara hii hajatumia ile sihaba.
Yeah. Kumaanisha sasa ni wachache.
Sasa ni utaona amefika.
Mm. Mm.
Moja ya mambo ya hatari, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mm.
Ndio.
ni kupeleka ujumbe usiufikishe kwa Kristo.
Na kweli.
Tumia milango hii iliyofunguka, usiishie hapo.
Mm.
Inakufunguka ili uende pale, wala usianze kusema watamkataa.
Mm.
Hapa si unaona wengine wamecheka kabisa.
Mhm.
Sasa huyu wakafanya dhihaka, lakini wengine wakasema tutakusikiliza.
Ndio.
Tutakusikiliza tena. Yaani hii maana yake neno hili limeingia, tunaona linastahili kusikilizwa upya.
Kabisa.
Lakini tena hapo hapo kuna wengine wameamini. Shida yetu ni kwamba unapopeleka ule ujumbe unataka watu wote waamini hapo hapo.
Mhm.
Na hata ungetamani wale wengine wasioamini utumie neno zito kuwapiga hata vizuri ndio waamini.
Ili washtuke.
Hapana. Hapana, wape nafasi. Mungu anatupa nafasi. Lakini usiache kuwapeleka msalabani. Kama hujawafikisha kwa Yesu, wanaokolewaje? Kwa sababu kinachotuunganisha na Mungu ni kwamba unapoonyesha kwamba tuko hivi, sisi ni watoto wake, lakini kwa sababu tulifanya dhambi.
Yeah.
Ila msio na wasiwasi, ameshajenga daraja.
Ndio.
Alikuja akafanya hivi, zungumza juu ya Yesu, Yesu, Yesu. Na malizia pale. Hiyo ni kanuni tunaambiwa wahubiri.
Mhm.
Anzia popote unakoanzia, lakini mapema iwezekanavyo kimbia msalabani.
Wahi Kalvari.
Waache watu msalabani.
Naam.
Na utaona kwamba Paulo amewafikisha pale na amewaambia kwamba ameweka siku ya kuhukumu watu, lakini ni kwa mtu yule, kwa Yesu.
Mhm. Naam.
Sasa mwandishi anapendekeza kwamba inawezekana kabisa Luka hakueleza kila kitu, lakini angalau ametupatia picha.
Mm. Mm.
Maana asingeweka hotuba yote aliwaeleza, hawezi kuambia tu kwa mtu yule aliye Mchagua mpaka aeleze Yesu alivyokuwa na jinsi ilivyokuwa akaja na kwa nini Mungu alifanya hivyo ikawa hivyo, na hatimaye amewaacha pale.
Mm. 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 Mm.
Na habari njema ni kwamba hatimaye wengine wanakubali, wengine wanadhihaki, wengine wanasema tutakusikiliza tena,
Mm. Mm.
Mm.
wengine wanaamini.
Yeah.
Sasa hii inanirudisha kwenye changamoto yetu ya juma hili.
Mm.
Ndio.
Ningependa mwenyekiti nisome ukurasa wa 128 wa mwongozo wetu.
Mm.
Sasa kwa vile watu walikuwa wamesikia na kuelewa ujumbe huo, walipaswa kuchagua wenyewe ama kuukataa mara moja au kuuchunguza zaidi, na wengine walichunguza zaidi na kuwa wafuasi wa Yesu.
Mm. Mm.
Mm.
Kisha anasema changamoto.
Mm.
Katika sala, omba mwongozo maalum wa Mungu katika kujua namna bora ya kumshuhudia mtu unayemfahamu.
Yeah.
Yaani usiende tu ukaanzia vyovyote.
Mm.
Omba Mungu akupe hekima ili ikufikishe mahala ambapo atakuwa tayari kukusikiliza bila kuwa na vizuizi.
Mm. Mm.
Alafu ndipo uombe Mungu akupe mwongozo huo. Alafu anasema kabili changamoto, chunguza mitandao ya kijamii kama Areopago iwezekanayo kwako ili kuwakilisha Injili kwa uwazi na busara ya Paulo kwa wasio.
Amen.
Mm. Amen. Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, licha ya ukweli mzuri tulionao na wajibu wa kutoa kwa ulimwengu, ni jambo gani tunalopaswa kuliepuka kabisa tunapokuwa tukiwafikia walengwa kuweza kuwafikishia ujumbe?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Nini hasa tunapaswa kukiepuka? Karibu Mchungaji Tuvako. Mm.
Nakushukuru mwenyekiti, labda nijibu kwa ufupi kwa mambo matatu.
Mm. Ndio.
La kwanza ni nukuu msemo ambao sijui hata mwanzilishi wake kwamba kila ugomvi unaofaulu kuuepuka umeushinda.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Kila ugomvi ambao umefaulu kuuepuka umeushinda. Kwamba Mtume Paulo alikuwa hazina. Napenda maneno yaliyopo katika ukurasa 129.
Mm.
Maneno ya Paulo yana hazina ya maarifa kwa ajili ya kanisa, namna ya kufikia watu kwa namna ya ujumbe bila kufanya ukinzani usio lazima.
Ndio, ndio. Mm. Mm. Mm.
Hivyo kwa namna hiyo, hilo la kwanza liko bayana. Lakini kauli au jambo la pili ambalo nimejifunza katika namna ya Mtume Paulo ambayo inatuonesha namna iliyo nzuri ya kuepuka namna ya ugomvi au taharuki isiyo lazima ni hii ya kwamba anapeleka kweli, neno la Mungu, habari ya Kristo aliyesulubishwa kwa upendo.
Mm-hmm. Ndio.
Anawafikia kwanza walipo, na hii inakuwa kama ile kauli kwamba unajua ukweli bila upendo ni ukatili, na upendo bila ukweli ni unafiki.
Mm. Mm.
Hivyo haya ya mawili yaende pamoja, kweli na upendo wa Yesu Kalvari, utakuwa umeshinda. Lakini la mwisho au la tatu ambalo nifikiri nishiriki katika kulijibu swali lako mwenyekiti, ni kwamba pamoja na kutambua tofauti ya kiimani, pamoja na kufanya hakika ya kwamba unaepuka ugomvi, pamoja na kuhakikisha ya kwamba unapeleka ukweli kwa namna iliyochanya na upendo, lazima utoe ukweli, lazima uweke ukweli mahali pake, na kwa namna hiyo unaepuka, lakini bila kushusha viwango vya ukweli ambao lazima uwasilishe.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako. Unajua wote mnafanana. Mchungaji Mika, japo kwa ufupi, tumejifunza nini hasa katika sehemu hii ya kwanza ya swala la utume kwa ambao hawajafikiwa? Najua tutaendelea tena, lakini sehemu ya kwanza nini ambacho tumekiona hapo? Karibu Mchungaji Mika. Mm.
Asante mwenyekiti. Kwa ufupi naweza kusema tumekumbushwa tena kwamba watu wote walio duniani Yesu aliwafia.
Ndio. Mm. Naam.
Na ingawa tumezoea kuanzia nyumbani, lakini lazima tujue utume wetu ni kwa watu wote.
Wote.
Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi. Na leo tulikuwa tunatazama wale ambao wana mtazamo tofauti kabisa na sisi wa ulimwengu.
Mm.
ambao huwezi kuanza kufika tu kasema katika sura ya 5 ya Marko.
Mm.
Watakuwa sasa, ha? Marko ndo nini? Marko, umesema Marko? Na wengine hata watacheka. Na si kwamba wana na nini, kwamba hawakuelewi. Kwa hiyo somo letu likatuambia kwamba kwanza tusifanye haraka. Bila shaka nitakuwa sahihi kusema mtafute Roho akupeleke huko.
Amen.
Mm.
Usiende mwenyewe.
Mm.
Roho akikupeleka atakupa hekima, lakini tumeona kwamba Roho alipompeleka Paulo alimpa nafasi ya kujifunza.
Ndio. Mm.
Akajifunza. Kwanza niseme nilijifunza kwamba kama unafanya kazi mahala unaona kama kuna vurugu vurugu na nini, wewe tii nenda.
Amen.
Yawezekana Mungu anakupeleka, kuna mtu pale analia, na Mungu anaruhusu tu hao na nia zao mbovu akupeleke huko.
Mm.
Kwa hiyo tukajifunza kwamba nenda jifunze, waelewe. Na unapoanza kuzungumza nao, tafuta eneo la kuwasifu, tafuta kuonyesha kwamba wewe ni mwenzao, na wakati wa hotuba yako jaribu kuchukua vitu kutoka kwa vile wanavyovifahamu ambavyo ukivizungumza watasikika kama unazungumza vya kwao, lakini kwa hekima ya Mungu mapema iwezekanavyo wapeleke msalabani.
Naam. Asante sana Mchungaji Mika, na nishukuru sana pia Mchungaji Tuvako. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, asante kwa kuwa nasi katika kipindi hiki kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapofunga kipindi chetu hiki, ni kuombe Mchungaji Tuvako aweze kupatia ombi.
Baba yetu na Muumba wetu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni upendo. Neema yako leo imetufunza jinsi ambavyo Mtume Paulo kwa kutumia elimu na ufahamu uliompatia aliutumia, lakini zaidi sana kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Mavuno yalipatikana Thesalonike, yalipatikana Beroya, na lao ingawa ni wachache, lakini Athene pia walipata mavuno. Neno lako na litufunze kila mmoja wetu, tunakusihi kwamba Roho wako atuongoze katika kuvuna roho kwa ajili yako. Tupatie kutumia karama ulizowekeza, vipaji ulivyowekeza ndani yetu, vikawe karama zenye matunda. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika kufikia malengo ya kukubali utume wako, na kwa namna hiyo kuwa tayari kwa uzima wa milele kupitia kwa Kristo Yesu ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Nasi tumeomba katika jina lake, amina.
Amen.